Harmonize pia. Inawezekana Zarina Hassan amejifunza kitu baada ya vitu ambavyo vimetokea hapa katikati. Mimi naamini umekuwa karibu kinoma noma na Gossip Unlock na unaelewa nini ambacho kimekuwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Zari amekuja na jibu lake na ni moja kati ya kitu kizuri pia. Natamani wewe ambaye unaifuatilia vizuri Gossip Unlock, lakini pia mtu ambaye unamkubali Zari the Boss Lady kwa harakati ambazo amekuwa akizifanya, leo ukae na kifaa chako ama kitu chochote ambacho kinaweza kikakusaidia wewe kutunza kumbukumbu, kwa sababu kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea. Nataka nikupe elimu ambayo ameitoa Zari the Boss Lady, lakini huenda wewe pia ikakusaidia kwa sababu najua wapo kina dada wengi sana ambao mnatamani leo ama kesho muwe kina Boss Lady. So mnao mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa Zari the Boss Lady, na naamini pia kupitia Gossip Unlock na vipindi ambavyo vimepita nyuma hapo, utakuwa unanielewa nini namaanisha. Kuna time ambapo Zarina amekuwa anabadili baadhi ya vitu vyake na kuja na maneno ambayo yanaweza kukujenga wewe, mtu yoyote ama dada yoyote ambaye unatafuta na unatamani siku moja basi uweze kuwa at least basi kijiboss lady fulani hivi, kwa sababu watu wengi wanapenda kujiita maboss lady, lakini ni ngumu ku maintain status kama ambavyo Zarina the Boss Lady amekuwa akifanya. Leo pia amekuja na neno ambalo linamtia nguvu, litakutia nguvu wewe pia. So moja kati ya kitu ambacho kimemake headline kinoma ukipita kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikasema wanangu Gossip Unlock pia mnatamani kufahamu ni nini kinaendelea kwa upande wa Zari baada ya mambo mengi kupita hapa nyuma na mitikasi mingine kibao. Leo amefunguka neno lake ambalo kiukweli nafikiri watu wengi mlikuwa hamjategemea kwamba hivi kweli anaweza akafunguka hiki ambacho amekifunguka Zarina Hassani the Boss Lady kutokea Uganda. Kiukweli mimi pia nimefurahi kinomanoma kuona Zari anaandika hivi, kwa sababu baada ya mambo fulani kutokea nilijua maybe bidada amekuwa very disappointed, lakini amerudi akiwa na nguvu mara mbili zaidi ya jana, au vipi bwana? Evarini Kavota na kuona pia, endeleeni kuniandikia comment zenu kibao kupitia Gossip Unlock na wanangu wengine kibao ambao mmekuwa mnadropisha comment zenu, mimi nazifanyia kazi kinomanoma kupitia chama la wana GOSSIP. Endeleeni kudropisha michongo yenu sehemu yote ambapo mnatokea. Alichokiandika Zarina the Boss Lady kama kawaida yake, na huwa nawaambia mara kadhaa, ni maneno fulani madogo yanakuwaga mafupi, sio mengi, lakini yana make sense ile kinomanoma. Imagine kuna vitu vimekuwa haviko poa kwa Zari, matusi yamekuwa mengi kwa binadamu bana, lakini baada ya yeye mwenyewe nafikiri kutulia na kutuliza akili akagundua kwamba sasa naweza nikarudi na jibu moja dogo tu. Ingekuwa kwetu Swazi huku basi ingeshushwa michambo fulani hivi ya dada zetu kutokea Tandale kule, lakini kwa sababu Zarina Hassani ni msomi, amerudi na jibu la kisomi, hajataka kuendelea na mambo mengine. Alichokiandika kupitia ukurasa wake mkubwa na unaotegemewa wa Instagram, lakini pia video clip ambayo ameiposti ikimuonyesha akiwa ana smile na yuko happy. Ameandika maneno mafupi kidogo lakini yenye uzito ndani yake. Amejiita yeye ni Miss Confidence. Sasa nafikiri wewe pia inawezekana hukutegemea kama eti leo Zari anaweza kuposti clip na akaandika maneno ya namna hiyo. Yaani yeye kuanzia leo pia ujue ni Miss Confidence. Kwa nini amejiita hivyo? Basi naamini kupitia vipindi vya Gossip Unlock ambavyo vimepita nyuma utakuwa unanielewa na maanisha nini. Sitaki kurudi sana. Na hii pia imekuwa sababu ambayo mimi mara nyingi nawaambia na najitahidi kuwakumbusha muweze kuwa karibu na chama la wana Gossip Unlock. Yani the way ambavyo unakuwa karibu basi kuna vitu vingi utakuwa unanielewa. Mambo mengi yamekuwa yanaendelea kwenye maisha ya Zari the Boss Lady, unaelewa, na mpaka sasa hivi tunajua pia ni single mother. Amekutana na mitikasi pia za kusingiziwa mambo ya kutapeli wanafunzi chuo na nini zile, akaja kuzipiga chini na baadaye tukagundua ukweli kwamba dada yetu hajihusishi na hizo mambo. Ana mitikasi zake tu za kutafuta life, maybe ni macho ya watu kuharibiana. Bana, so amejibu, na hii pia ikufundishe wewe mwanamke yoyote ambaye unatamani angalau leo na kesho kutwa ufike mbali au sehemu yoyote, ujue kwamba confidence ndo kitu muhimu ambacho kitakusaidia wewe kuishi kwenye maisha hayo ambayo tumekuwa nayo. So mwambie jirani yako pia kama kuna kitu kibaya kinaendelea kwenye maisha yako ama mshikaji wako.
Cha msingi yeye abaki na confidence tu, na hii hajaiandika Zari kwa sababu yake, lakini lilikuwa ni neno la siku. Baada ya kuamka asubuhi ametusalimia good morning, lakini pia akasema yeye ni Miss Confidence. Sasa sijui wewe mtazamaji wa Gossip Unlock ni Miss nani au vipi? Unaweza ukaniandikia hapa. Lakini pia kama ni mwamba ama mshikaji kidume, pia wewe jikubali tu mwanangu, we ni mshindi zaidi ya jana. So make sure pia unakuwa karibu na Gossip Unlock kwa sababu soon as possible, baada ya muda mfupi tutarudi tena kwa ajili ya mengi na makubwa zaidi. So make sure upo karibu na simu janja au kifaa chako chochote ambacho unakitumia kutazama Gossip Unlock. Make sure pia uko connected kinoma noma. Kesho ndio ile siku pia.